Chaji mkoa wa Mbeya. Nimezungumza naye kwa kifupi. Mi ni mtu mzima, naomba mnielewe, mimi ni mtu mzima. Kuna vitu unaviona kabisa kwa wenzako, wale ni vijana wenzetu, wale wengine ni wanasheria wenzetu. Kuna vitu ambavyo viko nje ya uwezo wao. Tutawalaumu bure, tutamlaumu Seif, tutamlaumu RCO, tutamlaumu RPC, tutawalaumu askari hao wadogo wadogo hapa. Tutakuwa tunapoteza muda tu na tutakuwa hatuwatendei haki. Tukumbuke kwamba hawa watu pia wana mamlaka ambazo wanawajibika kwao. Kwa mazingira hayo, baada ya kuwasikiliza, jibu ambalo wamenipa na walilotupa kwamba tuwe wavumilivu. Baada ya kutupokea jibu la kwamba tuwe wavumilivu, kwa sababu mtu mwenye kauli ya mwisho wa kuleta mashtaka, wa kusajili mashtaka katika mahakama zetu hizi katika mkoa wa Mbeya ni RPO. Kama mtu kama huyo mwenye kauli ya mwisho naye amekosa kauli, anakuambia kuwa mvumilivu kiutu uzima kama msomi mwenzake, na mimi nimelichukua hilo kwamba ngoja niwe mvumilivu. Nasema kidogo ni lini? Kidogo ni relative, inategemeana. Kidogo ya dakika 10 wakati mwingine inaweza ikapelekea mtu akakata uhai. Kidogo ya sekunde nayo bado inaweza kawa ni muda mrefu. Ninachotaka kusema ni kwamba mimi nimelipokea hilo kwamba tu wavumilivu. Kumbuka kwamba haya majengo ambayo maafisa wetu wa vyombo vya usalama wanavitumia sio majengo ya watu binafsi kwenye hivyo vyombo. Walikuwepo watu kwenye hayo majengo waliondoka. Hii inatupa nafasi ya kusema kwamba ni wakati mwafaka sasa. Ninamuomba Mheshimiwa Rais. Ninamuomba Mheshimiwa Rais. Ninamuomba Mheshimiwa Rais. Tamko alilotoa IGP, IGP ni mteule wa rais. Tamko alilolitoa Albert Chalamila, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam, kwamba wale walikuwa na kimdomodomo, wenye mdomodomo juu ya sakata la bandari, saizi wako wamekamatwa. Yeye alitumia neno gerezani, bado wako kwenye police custody. Mtu pekee anaweza kulimaliza hili jambo kwa wakati huu ni Mheshimiwa Rais. Kwa tunamuomba Her Excellency Samia Suluhu Hassan intervene on this matter. Tunamuomba aingilie hili jambo. Kama washauri wake wanampelekea maneno ya uongo, kama washauri wake wanampelekea maneno ya kumchonganisha na wananchi, wakome. Kwa tunaomba Mheshimiwa Rais ni mtu pekee sasa, kama IGP alizungumza, ambaye ni mteule wa rais, na hata walioko huku Mbeya wamekosa kauli ya kuzungumza, na nchi ni ya kwake, iko mikononi mwake. Na nimemsikia mara kwa mara akizungumzia habari ya 4R. Mimi niseme tu hivi, hizo 4R kutafuta mwafaka wa nchi ni pamoja na haya. Haya mambo yanaichafua nchi. Haya mambo yanaichafua.